Kauntitab Kalenjin kokaitita tuiyetab Jumapili kandoindetab emoni President Dr. William Samoei Ruto nekaimuch kotestai en kanisetab AIC Githumu, kot neng'oten ng'atutik nebo Kandara, County nebo Murang'a, koboto kandoik cheterter chebunu county inoton. Kaib kasaratan President Ruto komwa kole kong'eten taunetab kei nebo kenyini noton nebo 2026 ko kokoyokto serikalinyin anan serikalit noton nemiten en nguni chepkondokab somanet choton chebo capitation koba sukulishek ak en kasarta nekitomo koit kasarta noton nebo yatetab sukulishek. En kasaratan kosom Ruto stakeholders tugul chebo emoni choton chemiten en sektait noton nebo somanet konde tai somanetab kipsomaninik ak koyai boisionik en kibagenge ak konetik asikomuch konyor kipsomaninik somanet neititayat. Kates komwa Ruto kole tuget noton nebo konyoiset nebo SHA nebo inguni kobo chi agetugul noton netinye boisiet ak nemotinye. Kaikimit Ruto kole kosubkei ak katiba anan ng'atutik choton chebo emoni Kenya ko chametabgei nebo borto noton ko imanda nebo chitugul noton nebo emoni.
Andu aitũ mũriega, Mwathani agocwo. Hapa Murang'a leo, vile nilitangaza last week, mbeleni mwalimu mkuu yuko hapa. Mbeleni walikuwa wanangojea pesa ya capitation baada ya watoto kufika shuleni, but nimebadilisha from this year, kabla watoto wetu hawajafika shuleni, tunatoa pesa ya capitation, watoto wakutane na pesa shuleni. Huyu mwalimu, this great teacher can confirm, pesa ya first term tulituma kabla ya first term ianze. Pesa ya second term imefika one week before hawa wanafunzi wakuje shuleni. And we are going to do like that. On 23rd of this month, of last month of April, tulituma pesa bilioni 23 kwa mashule yetu yote. Mimi nataka niwaeleze wale wanaongea mambo mingi. Pesa ya first term tulituma first term. Pesa ya second term tumetuma second term. Ile imebaki kabla ya third term kufunguliwa, tutatuma pesa ya watoto wetu. We have made it deliberate. Haijafanyika siku ingine. Unajua siasa hii Kenya ni mingi na watu wa kuongea ni wengi, lakini watu wa kufanya kazi ni wachache. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine. But those ones, they don't bother us because we know what we are doing. Na kwa hivyo nawauliza wale wote stakeholders ya mashule yetu, tuweke masomo ya watoto wetu kipaumbele na tuhakikishe ya kwamba zile pesa zote tumetoa kama serikali zinatumika kwa njia ya sawasawa. Na mimi nataka niwashukuru Board of Management of Schools, wawe wafanye kazi pamoja na walimu so that we can better serve the children of Kenya kwa kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya sawasawa. Vile vile watu wa hapa Murang'a, kwa sababu niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha mfumo wa matibabu, ya kwamba ile SHA ya zamani ilikuwa ni ya wale wako na kazi, wale wako na uwezo, wale wako na pesa. Lakini katiba ya Kenya inasema afya ni ya Wakenya wote, sio ya wale wako na kazi na uwezo na pesa. Afya ni haki ya Wakenya wote, na ndio tukabadilisha. Sasa tuko na SHA ambayo tunasajili wananchi wote bila ya kujali wako na kazi, hawana kazi, wako na pesa, hawana pesa.